Dhambi, anaambiwa tubu, bado anaendelea kutenda dhambi, anaambiwa okoka, lakini bado anaendelea kutenda dhambi, ameshupaza shingo yake. Nataka nikwambie, dhambi unapoendelea kuitenda, mwisho wake inakunyonga kabisa na inakupeleka jehanamu ya milele. Ni heri ukamwamini Yesu leo. Watu wamekuwa ni watumwa wa dhambi, wengine ni wanandoa, wamekuwa ni watumwa wa dhambi, wana michepuko. Dhambi zimeumiza watoto, zimefarakanisha ndoa za watu wengi, zimeua ndoa za watu wengi kwa sababu ya dhambi. Watu wamekuwa si waaminifu, wengine wamepata magonjwa ya zinaa. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Wengine wamepata magonjwa ya zinaa, kasonono, kaswende, HIV. Umepata UTI isiyotibika kwa sababu ya zinaa. Dhambi inadhalilisha, inaumiza, inakandamiza. Mwamini Yesu ili unusurike leo na jehanamu ya milele. Okoka leo, tubu dhambi na uache dhambi. Lakini nina habari njema, Yesu anakupenda. Okoka leo, tubu leo, umwamini Yesu atawale maisha yako. Na Yesu ndio njia ya kweli na uzima, na Yesu ndio ana mamlaka ya kumfikisha mtu mbinguni, na Yesu anayo tena mamlaka ya kumhukumu mwanadamu katika jehanamu au kumtupa mwanadamu katika ziwa la moto wa milele.